Si wale unasikia ni matusi na chuki. Wakija hapa sasa, kwanza yule mkabila angekuja hapa aongee Kikuyu kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi sio ati sijui Kikuyu, mimi ni Mkikuyu. Ama sina sura inakaa ya Mkikuyu? Mimi ni Mkikuyu halisi. Lakini natambua hata nikiwa Mkikuyu, Mungu alituumba tukiwa kabila nyingi, atakuweka pamoja Kenya, tuishi pamoja kama ndugu na dada. Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme hai kazi, sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu wakija kwa Wamasai waseme huu, unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu, na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time, one time, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine, yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pule, si bishop wewe Pule, unajua iko mabishop wengine wakora? Si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya mchana.